Mazuri na maandalizi mazuri ya mkutano. Lakini nichukue nafasi ya kumshukuru mkuu wa shule pamoja na kamati ya shule ya ujenzi kwa namna walivyosimamia ujenzi wa vyumba vile vya madarasa, ujenzi wa mabweni ambao utakamilika baada ya siku mbili tatu, kutokana na taarifa aliyoniambia mkuu wa shule. Hongereni sana, kazi ile iliyofanyika ni nzuri, ni kazi ya kiwango. Hata mgeni anapotokeza tu namna hii anaona hapa pana kazi imefanyika. Hongereni sana. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa naondoka nilikwenda kuonana naye kwa sababu anajua safari zangu. Nilianza kanda ya kusini, sasa nikamwambia naelekea Singida, naelekea mkoa wa Tabora, naelekea Simiyu kwa maana Shinyanga. Akaniambia kila utakapokwenda, kwa kuwa mimi najua kwamba sitaweza kukanyaga kila kitongoji, sitaweza kukanyaga kila kijiji, basi nendeni mwende mkawasalimie, muambie mimi nawapenda sana wananchi mtakaowakuta huko. Na salamu zake aliniambia amezitanguliza, na mimi nimezishuhudia. Alipokuwa ananiambia salamu nimezitanguliza, kwanza nilishtuka, nikamtazama usoni, katanguliza salamu gani tena huko? Kumbe ni salamu za fedha nyingi zilizoletwa ndani ya jimbo hili. Ni salamu nyingi za fedha za miradi mingi ambayo imeletwa ndani ya jimbo hili, ndani ya kata hii. Nimeshuhudia shule hii, nimeshuhudia vyumba vya mabweni kwenye kijiji kingine kule nilikotoka, nimeshuhudia mradi wa maji. Nikasema la, ndio maana alisema nimetanguliza salamu zangu. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana.